Ni takriban miaka 9 sasa tangu mradi huu wa maji wa Manyangalo ulipoanza. Ni mradi ambao mtazamaji unavyoona utaweza kuwapa wakulima tabasamu baada ya msimu, kwani wataweza kupata mazao mazuri. Lakini safari haijakuwa rahisi, imekuwa na changamoto chungu nzima. Lakini safari hii ilianzia wapi? Bwana Kinoti, umekuwa na wakulima, safari hii ilianzia wapi na imekuwa vipi?
Safari ya Manyangalo Community ilianza vizuri mwaka wa 2010 ambapo tuliweza kushikana pamoja na Lewa Wildlife Conservancy kupitia Community Development Program ambayo inasaidia wananchi wengi, ndiposa tukaweza kupata wafadhili pamoja na hawa wananchi, tukakubaliana tukaweza kutekeleza mradi wa maji ambao unafanya kila mwananchi katika Manyangalo kupata maji ya pipe, ndiposa wanaweza kufanya huu ukulima ambao tumeweza kuona siku ya leo.
Hapo awali Bwana Kinoti, wakulima ambao wako karibu na mto ndio walikuwa wanaendeleza kilimo cha kutumia maji, na wale ambao wako mbali na mto hali ilikuwa vipi?
Swali mzuri. Kusema ukweli, hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, ndiposa tukaweza kutekeleza huu mradi wa kuweka maji kwa pipe, kwa sababu wale walikuwa kando ya maji wa mto walikuwa wanafanya ile tunaita furrow irrigation, ambao wanaweza kuzuia mto usiteremke kwa wananchi ambao wanaishi chini ya hapa, ndiposa waweze kufanya ukulima. Na wengi wa hao watu wa Manyangalo hawakuwa wanapata maji, lakini tulipofanya huu mradi sasa kila mtu akaweza kufikiwa na maji, kwa sababu maji yanatembelea kwa pipe na inafikia kila mtu, na ukulima inakuwa ni ukulima bora na hakuna pollution kwa mto tena.
Unajua, katika jamii wakati kuna usalama wa chakula, wakati wakulima wanapata chakula ambacho ni cha kukula, cha kuwasaidia kimwili, na pia wakiuza mapato wanapata zile hela zinawasaidia kimaisha na pia kujiendeleza. Wakati ule hali ilikuwa vipi?
Kwa kweli kabla Lewa hatujaingilia katika hii hali ya kutengeneza maji haya na miradi hii, kwa wananchi wengi ambao wako kwa communities ambao tunaishi pamoja na Lewa, ni kweli walikuanga mapato yalikuwa chini na pia chakula hawakuwa na chakula ya kutosha. Lakini kupitia mradi huu na miradi mingi ambayo tumefanya kwa wale wananchi ambao wamezingira eneo hii ya Lewa Wildlife Conservancy, wanapata maji masafi na pia wanafanya maji ya ukulima vizuri na wanapata chakula mzuri ambao wanatosha manyumbani, na pia ingine wanaenda kuuza masokoni, ambayo tunaita katika mradi wetu livelihood enhancement, ili wakaweze kuwa na hali ya kujimudu kimaisha, kichakula na kusomesha pia watoto wao.
Na ni kipi ambacho kilipatia hifadhi ya Lewa msukumo wa kuweza kuona ni heri kuisaidia hii jamii ambayo ni jirani?
Hapa Lewa Wildlife Conservancy, kazi yetu kubwa ni kuweza kutunza mazingira na pia kuweza kuhifadhi wanyama wa porini ambao ni wildlife wetu. Lakini baada ya kufanya hiyo, Lewa imeshikilia vizuri kujua ya kwamba wananchi ni muhimu na ni sehemu kubwa katika maendeleo ya kuweza kuzuia mazingira isiharibiwe na pia wananchi kuweza kujimudu. Na hiyo ndio tunafanya kupitia miradi yetu ya kuendeleza wananchi ambayo tunaita community development. Na katika hali hii hapo ndio Manyangalo inaingilia. Lewa inafanya kazi na wananchi katika communities kama 11 na Manyangalo ni mfano ya hiyo, na ndiposa tunaingia pale, tunajadiliana na wananchi, tunawauliza shida zao ni gani, tunaweza kupata solutions gani, na kila community inakuja na njia zao mbalimbali vile ambavyo wanaweza kujisaidia katika maisha na kuweza kujiendeleza kwa economy na pia kuweza kuwa na food security.
Kabla ya hali kuweza kufikia hadi sasa, tutupe taswira kamili, labda kijiji kilikuwa kimekaa vipi, labda wenyeji afya yao ilikuwa vipi, watoto labda walikuwa wanaenda shuleni, ama pia makazi yao yalikuwa ya vibanda, ama bado hali ilikuwa kama hivi?
Kabla ya sisi kuingilia hii safari ya kuweza kusaidiana na hawa wananchi, kusema ukweli walikuwa na umaskini mwingi sana, kwa sababu walikuwa wamepata mashamba pia, lakini hawakuwa na miundo msingi ya kuweza kujisaidia. Na ndiposa kupitia mradi huu na kupitia mradi wa Community Development wa Lewa, tukakuja tukajadiliana, tukakuwa na majadiliano mengi kwa wamama, kwa wazee na pia kwa vijana, tukajiuliza maisha yetu yataweza kuwa bora na njia gani? Na ndiposa tukasema njia moja ya kuboresha maisha ya hawa wananchi ni kushughulikia jambo ya maji. Na ndiposa tukaweza kusaidiana na donors wetu, tukaleta pesa, wananchi wakaingilia. Wananchi walikuwa nalala wengine bila chakula, watoto hao hawakuenda wakuwa wakielekea shuleni, wengine walikuwa na makao yao haikuwa mazuri, mashamba yao haikuwa inafikiwa na maji hivi ya kwamba hawakuwa wanafanya ukulima. Lakini kuleta huu mradi Picha imebadilika kwa sababu wananchi karibu wote wanafanya ukulima, watoto wao wanaenda shuleni, hakuna mkulima ambaye ama mwananchi yoyote wa Manyangalo, na pia wale wakulima ambao wako karibu na Lewa wanalala njaa. Na kama vile ambavyo tumeona taswira ya leo ni ya kwamba hawa wakulima wanapoweza kuharvest hii chakula, wakikuwa moja ya kukula nyumbani, wanauza ingine sokoni, ndiposa wanakuwa na hela na fedha za kuweza kupeleka watoto wao shuleni na kufanya maendeleo ya kinyumbani. Nyumba zile ambazo wanaishi zimeenda kuharibika, kuwa mzuri kwa sababu the economy yao imeendelea ikiwa inafanya improvement kwa sababu ya kazi ya mikono yao na pia usaidizi ambao wanapata kutoka Lewa Wildlife Conservancy kupitia Community Development Program.
Na wakati ule hali ya umaskini ya kijiji hiki ilikuwa inaathiri vipi hifadhi ya Lewa?
Kwanza kwa ndani ya Lewa ni ya kwamba upendo wetu kwa wananchi ni kuona ya kwamba pia wakae vizuri, ili wakaweze kukaa vizuri na waweze kuchangia katika hali ya kuweza kuhifadhi mazingira na wanyama wetu wa porini. Na kabla ya sisi kuingilia haya, tulikuwa tunaona ya kwamba kweli hawa wananchi wetu ambao ni part and parcel yetu ni ya kwamba wanaishi, wanalala njaa, na saa zingine unapoona mtu ako na shida, hizo shida zinaweza endelea kuongezeka pia wa kuwa hawaelewi yule jirani anafanya kazi gani. Kwa hivyo sisi tuliingilia ili kwanza wananchi wakae vizuri na pia tuwapee nafasi ya kujua ni muhimu wananchi kuchangia katika hali ya kuhifadhi mazingira, wachangie katika hali ya kutumia maji yao ili kila mtu aishi vizuri na maji pia kwa mto iteremke ifikie wengine ambao wanaishi chini yetu na tukae kwa upendo na amani. Hivyo hivyo ndio ilifanya tuweze kuingilia tukiwa Lewa.
Na ilikuwa ni rahisi kwenyu kuweza kuwaelezea kwamba hii ndiyo njia nzuri ya kuweza kufuata, ama waliona ni kama labda mnaingia polepole muweze kuchukua ardhi yao?
Uzuri ya yetu na vile ambavyo tunavyoishi na hawa wananchi ni ya kwamba wananchi wote ambao wamezingira Lewa wamekuja kujua ya kwamba Lewa ni jirani yao ambaye ni mwema, na Lewa inakuja kusaidiana na wao kufanya miradi mbalimbali. Na katika mipangilio hii tuko na miradi ya kina mama, tuko na miradi ya vijana, tuko na miradi ya elimu, tunasaidia mashule mengi, tuko na miradi ya kutengeneza barabara za wananchi, tuko na miradi ambayo kila mtu anajivunia. Hivyo ya kwamba kila wakati tunapokuja na ajenda yoyote ni ajenda ambayo imeongozwa na wananchi. Na njia moja ambayo tunayotumia kufanya hivi, sisi hatuleti maendeleo. Sisi tunakuja kwa meza moja na wananchi, tunajadiliana, tunajiuliza shida iko wapi na tutaweza kutatua hizo shida kivipi. Tunagawana kazi, kila mtu anafanya kazi yake. Hivi ya kwamba tunakuwa na in partnership, tunashikana na kazi inaendelea. Na hivyo ndivyo tumeweza kuishi pamoja na hao wananchi, na wanajivunia kuwa karibu na Lewa, na pia Lewa yajivunia kuwa karibu na hawa wananchi kwa sababu sisi sote ni wahifadhi.
Na wakati wanapovuna mazao yao, kwa sababu yanaonekana kama huyu mkulima wa mahindi ataweza kupata zao nzuri baada ya msimu, mnawasaidia kuyapeleka haya mazao sokoni, ikizingatiwa wengi wao hawana magari na bado hapa ni mbali na mahali soko lipo?
Vile ambavyo tumevyofanya kama nchini mwetu, tunajua ya kwamba kuko na changamoto kuhusu market ya chakula ambayo inalimwa na wakulima. Lakini vile ambavyo tumefanya hapa kwa upande wa Manyangalo, tumeweza kufanya ile ambayo tunaita market linkages, ya kwamba tuko na wanasoko ambao wanaokuja, wanakuja kuona ni mahindi ngapi ambayo imeweza kukua hapa, vitunguu, nyanya, wanakuja na magari wananunua hapa ili kuwe na chain, value chain ambayo inaweza kuwa mahali pale. Na vile tunazidi mbele, tunataka kufanya muundo mzuri ambayo wakulima watakuwa na cooperative yao, na tukisaidiana na county government waweze kusaidiwa ndio wakuze mimea yao, wawe na yale ambayo wataweka nyumbani, na pia katika cooperative hiyo yao wafanye marketing. Lakini kwa saa hizi tuko na watu ambao ni wasoko, wanakuja wananunua kwao, wanapeleka. Na hivyo ndivyo tumeviona ya kwamba ndio imekuwa mzuri, ili kuwe na soko huru, lakini pia isiwe ni soko huru ambaye inaumiza mkulima.
Kuna swali ambalo hukunijibu vizuri. Wakati wa familia hizi zilikuwa maskini, zilikuwa zinaathiri vipi uhifadhi wa wanyamapori?
Sana ningesema kama kwa community hii ya Manyangalo hawakuwa wabaya vile, lakini tulikuwa tunajua kwa sababu ya njaa walikuwa wanaangalia ndani ya Lewa wanashangaa, labda hatutalala njaa, tunaweza kupata wanyama tukule. Lakini hawakuwa wamefikia hiyo kiwango, ndiposa tuliweza kuingilia pamoja tukawaeleza hata kama umaskini iko level gani, tukishikana pamoja kwa umoja tutapigana na umaskini, ndiposa tuliingia. Lakini kusema ukweli, kabla ya kushikana zaidi walikuwa na shida. Saa zingine wanaenda kuchukua kuni kichakani huko Lewa, saa zingine tunajua ya kwamba wako na hasira kidogo hapa na pale kwa sababu hawajielewa, hajajielewa. Lakini baada ya hiyo Tumekuwa sisi ni wao ni wakulima na sisi ni wakulima wa wanyama. Sasa tunakaa pamoja, tunasaidiana, wanaheshimu wanyama, nayo yale mapato inatoka kwa wanyama inawasaidia, na tunaishi kwa amani na kusaidiana. Vile ambavyo tumevyokuwa ni ya kwamba kukaa na wanyama pia kunakuwa na changamoto ambayo tunaita ni human wildlife conflict, lakini Lewa imejitolea pamoja na wafadhili ambao tunafanya kazi na wao kuona ni vipi ambavyo tutaweza kumaliza hii shida ambazo inaingia katika wanyama wa pori na wananchi. Na njia moja ya kufanya hivyo ni ya kwamba Lewa imejikakamua ikaweza kuweka electric fence round kwa kila mahali ambapo kuna limo ili tuweze kuwa na hali ya kumitigate hii human wildlife conflict. Lakini kama kawaida saa zingine wanyama huruka wanaingia kwa hawa wakulima, lakini wakulima wanajua ya kwamba pia wanyama ni wao. Vile navyo tunavyofanya kupitia security team zetu na wenzetu ambao wanajadiliana kuhusu wanyama, tunasaidiana, wanyama wanarudishwa ndani ya Lewa na ukulima unaendelea. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ilikuwa na bado inaendelea kuwa, lakini kuna mitigation plans ambazo tumeweka ndiposa kunakuwa kuna uharibifu wa mimea ambayo imefanywa na wanyama na wakulima kwa wingi, kwa sababu kuna ua ambayo tumeweza kujenga around the communities na ili waweze kukaa vizuri bila hizo changamoto. Lakini kama ile inakauka ni kama inaendelea kukua. Ni kukua inakuwa tu, kwa sababu unajua hazikui in the same time, inaendelea kuwa na nafasi ya kuendelea hivyo, inakuwa na mzuri.
Na mtazamaji, tunaendelea kunakili mafanikio ya wakulima katika mradi huu wa maji wa Manyangalo. Hiyo ni awamu ya kwanza ya Kilimo Bora. Usiende mbali, kwani baada ya muda usiokuwa mrefu tutaweza kukuletea sehemu ya pili.